Siku hizi visa vya kuibiwa kwa gari imekuwa ni jambo la kawaida sana. Unaweza pata pengine unaweza egesha gari lako mahali, pengine umeenda kuhudhuria maombi kanisani ama msikitini, ama pengine ulikuwa umeenda kufanya shopping mahali ama kununua vitu. Ukitoka nje unapata gari lako limetoweka ama halionekani. Na sana sana magari ambayo yamependa kuibiwa sana sana ni magari yenye muundo ya Toyota. Na uwizi, tuseme uwizi ni kitendo ambacho mtu anachukua kitu cha mwenzake bila ruhusa. Hiyo ni kitendo cha uwizi. Ambapo tuseme kama ulikuwa umewekeza kwa gari lako, umetumia pesa nyingi kununua gari lako, ama gari lenyewe umechukua kwa mkopo, na ikipatikana kuwa imeibiwa ama umenyang'anywa gari ile, itakuwa ni jambo la hasara kwa kabisa. Pengine inaweza kukuletea madhara mingi. Kuna wakati nilishuhudia, kuna wakati rafiki yangu mmoja aliweza kuibiwa, lakini hakuibiwa gari. Kuna kitendo fulani kilimfanyikia akiwa kazini na mwenzake, yani mke wake pia alikuwa ameenda kazini, hawakuwa wamejaliwa na mtoto. Na kuna watu walikuja na gari kanta kwa ile estate ambayo alikuwa anaishi. Walikuwa wameishi kwa ghorofa hii inaitwa flat. Alikuwa anaishi kwa ghorofa la pili hapo. Na walipofika pale hao watu wakaingia pale, wakakutana na mfanyikazi wa jirani yake, na pale wakamdanganya wakamwambia, ni kama huyu jamaa, nitalibana jina lake hapa, anahama. Oh, kumbe nani anahama? Hiyo ni vizuri. Amepata nyumba wapi? Akamwambia, amepata katika sehemu fulani. Wale watu walifanikiwa kufungua ile nyumba kutumia ufunguo, wakabeba vitu ambao waliweza kubeba, wakaondoka nayo. Wakati ule rafiki yangu aliporudi pale, alipopokea ile habari na kuona kile na kushuhudia kile kisa, alipata kufadhaika kabisa. Kitendo kile kilimuongezea ugonjwa, na jamaa akitaka kumaliza mwezi mmoja akafa. Kitu najaribu kusema, wizi unaweza kukuletea madhara mingi, kama si tu madhara ya kupotea kwa mali ama kupotea kwa pesa. Inaweza kukuumiza kiafya, inaweza kukuumiza kimawazo. Ndipo sasa leo kwa darasa letu la leo nataka tuongee ni vipi utapata fidia yako kwa njia rahisi ikiwa umenunua bima ya comprehensive na gari lako limeibiwa. Na kuhakikishia hapa, ukinunua bima ya comprehensive na gari lako liibiwe, iwe pengine umenyang'anywa kwa nguvu ama imepatikana mahali ikachukuliwa, mimi nakuhakikishia utafidiwa na utarudisha katika ile hali yako ya kifedha kabla ya wizi kutendeka. Sasa usiwe na wasiwasi wote ukiwa umenunua bima, bora tu umelipia vilivyo. Inafaa uwe na utulivu wa mawazo, ufanye kazi yako vile unafaa ufanye. Kitendo cha wizi kikitendeka, wewe kazi yako tu ni kwenda kwa bima na kujaza fomu ya fidia. Na hapa katika video yetu ya leo ndio tunataka tuelezee ni vipi ikiwa gari lako litakuwa limeibiwa, utafanya vipi ili upate fidia, ni njia gani utafuata ili upate fidia haraka iwezekanavyo. Sasa nataka ukuwe nami hapa hadi mwisho wa hii video ili upate kufahamika zaidi, ili kitendo kama hicho kikifanyika katika hali yako ya kifedha ama maisha yako, usifadhaike na usikuwe na wasiwasi ama usifanye kile kitendo ambacho kinaweza sababisha fidia yako isilipwe. Na kukaribisha mwenzangu, na kukaribisha mwanachama wa kikundi chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kibiashara. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, na kusi ufinye hicho kidudu cha subscription, usubscribe, ujiunge nasi ili ujiunge na hiki kikundi cha wanafunzi ambao wanajifunza hali ya kulinda mali waliotengeneza na hali ya kutengeneza pesa zaidi ambayo inaweza kuwasaidia katika maisha yao. Kwanza kabisa, kitendo cha uwizi kikitendeka ama kikipatikana katika hali yako ya kifedha, gari lako limeibiwa, kitu ambacho inafaa ufanye cha kwanza ni kuripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu na wewe. Ukishafanya vile, itabidi umpigie agent wako ama broker wako aliyekukatia bima, Umfahamishe kilichofanyika na pengine atakupatia ushauri ukienda kuripoti katika kituo cha polisi ni vipi utafanya vile. Polisi watakupatia police abstract ya kuonyesha umeripoti kisa hicho na gari lako limeibiwa. Baadaye itabidi uchukue jukumu la kuja katika kampuni ya bima na uambatane na agent wako ama broker ili aweze kukuhudumia ama kuweze kukusaidia kujaza ile form ya fidia ambayo inaitwa claim form. Sasa mkijaza ile theft claim form ama form ya fidia ya wizi, mkishamaliza, nadhani mkishapeana katika kampuni ama underwriter ambaye alikupatia bima ile ya comprehensive, kampuni hiyo najua itachukua jukumu la kutafuta wajasusi ama ambao wale wanapeleleza visa vya wizi ama kitendo chochote kibaya ambacho kinafanyika kwa jamii. Na hao wajasusi watachukua jukumu lao la kufanya uchunguzi ya kiini ama ni nini, ni vipi kisa kile kilitendeka. Na pengine hii ujasusi itakusaidia kwa njia mbili. Mara ya kwanza pengine wanaweza pata ile gari, wanaweza pata njia ambayo pengine gari yako inaweza patikana na itakuwezesha kupata fidia kwa haraka hiyo gari ikipatikana. La pili pia itawezesha kampuni ya bima kujua kisa cha maana kilichofanyika na kama bima ile ama fidia ile inafaa walipe kwa mteja wao. Sasa baada ya ripoti ya ujasusi kutolewa, kampuni ya bima itakupatia habari kama kisa hicho kilifanyika kwa njia ambayo inahusiana na mkataba ambao ulisign na kampuni ya bima, na fidia yako ikikubaliwa, itabidi kampuni ya bima ikutumie form yenye inaitwa discharge voucher ambayo itaelezea ni pesa ngapi inafaa ufidiwe, na utahitajika kutia sahihi na utafute witness ama ule mtu ambaye atakusaidia kupiga sahihi hapo, pengine agent wako atakusaidia ama mwenzako. Ukishatia sahihi, itahitajika upeane kifunguo kama unacho, pengine gari iliibiwa na ulibaki na kifunguo wa gari, itabidi upeane ile ule ufunguo wa gari lako na cheti cha umiliki, yani logbook, itabidi upeane kwa kampuni ya bima. Na baadaye itabidi upeane pia stakabadhi zinazoonyesha akaunti ya banki yako ambayo pesa itatumwa pale, na utangoja sasa. Ukishafanya vile, itabidi sasa ungoje kampuni ya bima ikufidie na uone ni kama unaweza nunua gari lingine au la. Na kama itapatikana kwamba pengine kulikuwa na ukora fulani ama njia ambayo pengine gari lako lilipotea haiambatani na ile mkataba ya bima, sasa kampuni ya bima itakutumia barua ya kuonyesha kwamba fidia yako iweze kulipwa, na hapo mtakuwa mmemalizana na kampuni ya bima, wewe utaenda zako na kampuni ya bima pia itaendelea na biashara yake. Kitu kingine ambacho pengine ningependa kuongezea ni kuna kuanga na ile excess clause kwa bima ya comprehensive, na ukiangalia katika channel hii kuna masomo tulipeana hapa ya excess clause, na excess clause ya comprehensive insurance kiwango cha wizi, yani theft. Ukiwa gari yako iko na anti-theft device, yani iko na car track, ikipatikana pia gari yako imepotea na inahitajika ufidiwe, utalipa kiwango cha 10% ya excess. Tuseme kama gari yako ilikuwa ya milioni 1, utalipwa, fidia yako itapunguzwa na shilingi na 10% ya bei ya gari lako. Na kama haukuwa na anti-theft device, pengine gari yako tu huku umeweka car track, hujaweka kitu chochote ambacho kinazuia uwizi kwa njia ile, so inamaanisha excess yako itakuwa 20%. Sasa kama gari yako ilikuwa ni milioni 1, fidia yako itapunguzwa na 20% ya hiyo milioni 1. Ndio kitu ambacho najaribu kusema hapa. Na kwa bahati nzuri, katika ile harakati ya kutafuta fidia ya uwizi katika comprehensive insurance ya gari lako, kwa bahati nzuri gari limepatikana. Gari limetafutwa na wale wajasusi, na katika ile harakati yako ya kutafuta fidia gari imepatikana. Na itakuwa ni vipi?
Najua ikipatikana pengine gari yenyewe itakuwa katika kile kiwango ambacho pengine ilichukuliwa. Pengine kuna vitu zinaweza kuwa zimeibiwa, vitu zinaweza kuwa zimeharibiwa pale. Sasa ile njia ya kupata fidia ile gari itakuwa ni kama salvage sasa. Itaonekana ni kama kulikuwa na upungufu, yani kama kutakuwa na uharibifu fulani kwa ile gari, hiyo tu pengine ndio utafidiwa. Na kama gari itakuwa imeharibika kabisa, kampuni ya bima itakufidia full indemnity, yani kiwango itakurudishia ile pesa yako yote ya fidia. Kufikia hapo, najua umeelimika, na ukipata video hii ina faida katika hali yako ya mambo ya kifedha, tupatie like. Kama hujakuwa mmoja wetu hapa, subscribe ili ujiunge na kikundi hiki cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha, ili uweze kupata video nyingine ama uweze kujiunga na madarasa mengine ya kujifunza hali ya ulinzi wa mali na njia za kutengenezea pesa ama za kukuongezea faida katika biashara yako. Tukutane tena katika darasa lingine, Mwenyezi Mungu akitujalia.